Morrison Mathias Muze. Mimi na machache tu ya kuongea na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumebakiza siku chache sana kuelekea katika kupiga kura. Mimi niseme kitu kimoja kwamba kwenye taifa hili, tangia historia ya taifa hili liwepo duniani, yani nchi inayojulikana kwa jina la Tanzania, hatujawahi kupata rais ambaye kiukweli kabisa ana maono makubwa na yanaweza kuwasaidia Watanzania kama Rais John Pombe Magufuli. Kwa nini nasema haya? Rais Magufuli tukiangalia sasa hivi kwenye swala la miundombinu, kiukweli kabisa kwenye swala la miundombinu rais anastahili sifa na pongezi. Mataifa makubwa haya, mataifa kama Amerika, nashukuru kote nimefika huko, Uingereza, Ulaya kule, nashukuru kwamba mataifa yale yameweza kukua kwa kiwango kikubwa sana kwa sababu mipango yao ya zamani kabisa wakati wanafikiria kuunda mataifa yale ili yawe katika uchumi mkubwa wa dunia, waliangalia kwanza miundombinu, kwa sababu miundombinu, mtakumbuka kwamba hata sisi Tanzania kuna kipindi benki ya dunia wale IMF wale walishai kuzungumza kwamba tunapoteza kiwango kikubwa sana cha pesa kwa mwaka kwa sababu ya miundombinu ovyo, barabara hizi foleni, muda mwingine unakuta mfanyabiashara anataka afike sehemu fulani kwa wakati anashindwa kwa sababu ya masuala hayo hayo kwamba miundombinu ilikuwa mibovu. Lakini sasa hivi tunaona maflyover yanaanza taratibu, na plani ya Magufuli anasema kwamba hasa mji wa Dar es Salaam anataka hakikisha kwamba kila sehemu itakuwa ni flyover. Magomeni zimetajwa, Tabata kule kumetajwa, kila mahali kumetajwa. Tunaona Ubungo sasa hivi. Sasa hivi Ubungo una uwezo wa kutembea floor ya chini, ya juu, ukaenda juu zaidi kule, unaona jinsi mambo yanavyokuwa yanaenda speed. Kwa hiyo niseme kwamba Magufuli anatizama vile vile na afya za wanadamu, hasa wa Tanzania kwa ujumla. Tunaona jinsi alivyoweza kujenga vituo vingi sana vya afya, zaidi ya vituo 360 kwa kipindi kifupi sana ambacho haijawahi kutokea katika historia hii ya Tanzania, kwamba na hajalenga baadhi ya maeneo tu. Magufuli amelenga kila mahali, amelenga mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru kwanza nimezunguka sehemu mbalimbali kutizama taifa hili, nimeenda maeneo ya Mwanza kule, nimeenda maeneo ya Kilimanjaro kule, nimeenda maeneo ya Lindi, nimeenda maeneo Rufiji juzi juzi nilikuwepo. Yaani miundombinu imekuwa ni jambo la msingi sana. Umeme tunajua kama tulizoea miaka ya zamani kwamba umeme tulikuwa tunakatiwa ni kama desturi. Kuna kipindi ukiuliza watu unaambia bwana kuna watu wenye michongo chongo yao ya kuingiza majenereta mjini, kwa hiyo mnakatiwa umeme ili mnunue majenereta Kariakoo pale. Magufuli akaona huo ni uchafu mtupu. Magufuli kaweka mfumo wake. Sasa hivi Watanzania wote tunashuhudia umeme ukikatika sasa hivi TANESCO lazima watoe taarifa kwenye magazeti, nyie waandishi wa habari ni mashahidi, kwenye vyombo vya habari wanatoka bwana sijui leo tutakata umeme kwa masaa mawili tunatengeneza wapi. Yaani sasa hivi nchi Magufuli kaipa heshima. Taifa hili limekuwa na yani sasa hivi tunaishi kwenye taifa lenye nuru, mwanga yani. Maendeleo yanaenda yanasonga mbele na kila kitu. Kwa hiyo niseme kwa kifupi kwamba bwana tarehe 28 kwa mtu ambaye ana akili timamu, mtu ambaye anajua maendeleo ya taifa hili, mtu ambaye anajua tunaelekea wapi, ni muda mwafaka kumpa kura Rais Magufuli. Kwamba wanasiasa wa leo tuna wanasiasa wasiokuwa na akili kuliko wanasiasa wote tangia historia dunia iwepo. Mwanadamu alivyoletwa duniani, dunia wakati anawekwa anaambiwa utaishi, utakula kwa jasho, maana yake ni akatengeneze vitu ili vimpe maendeleo. Kwa hiyo tunaona kwamba zilitengenezwa meli, zilitengenezwa ndege, zilitengenezwa magari. Hayo ndio vitu vinavyosababisha kwamba kwa kuvitazama kwa macho tuseme kwamba hayo ni maendeleo. Sasa sijui wenzetu wanamaanisha kuzaana ndio maendeleo au nini. Kumbe kuzaana ile tunaita rasilimali watu, ili waende wakafanye kazi kwa wingi, watengeneze vitu ili vionekane viwe ni maendeleo. Kwa sababu gani? Hospitali ni kitu. Ukizungumzia habari za airport ni kitu, lakini kile ni kitu kwani kinaitwa maendeleo, baadaye kinazalisha, kinaajiri. Unapozungumzia hospitali zitaajiri manesi, zitaajiri madokta. Unapozungumzia barabara hizi zitaajiri madereva wengi wanasafiri, magari haya, malori yataongezeka. Unapozungumzia matreni haya ya umeme na kila kitu, wataajiriwa watu mle. Sasa vile vitu ndio vinavyoleta maendeleo, kwa sababu watu wanaajiriwa kwenda kuvifanyia kazi vitu ili vilete fedha, vigenerate pesa. Kwa hiyo sasa wanaposema maendeleo ya vitu, sasa sijui wenzetu labda wana matatizo kidogo kwenye utindo wa akili, lakini kwa mtu ambaye ni ana akili timamu anajua maendeleo ni vitu, hata pesa ni kitu.
Yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.